Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia, nikualike na nikukaribishe katika wasaa huu wa kipindi maalum ambacho tutazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu masuala mazima ya kijamii, lakini masuala ya dini ya Kiislamu. Leo nimepata fursa ya kuzungumza na moja miongoni mwa viongozi wa taasisi ambayo inajishughulisha na masuala mbalimbali ya kijamii, hususan imejikita kwenye masuala ya dini ya Kiislamu. Wanafanya mambo mingi na tutazungumza naye mingi, tutapata kufahamu mingi kinaga ubaga kile ambacho wanakizua na kifanya, lakini pia wanatarajia kukifanya. Nipo naye hapa Sheikh Said. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za harakati, mambo kwa jumla yanakwendaje?
Nzuri, tunashukuru alhamdulillah. Salama, tunashukuru alhamdulillah.
Karibu sana.
Asante. Jina langu naitwa Saidi Al-Saidi Yunus. Natokea jumuiya inaitwa WETE Charity Organization au kwa Kiswahili ni jumuiya ya hisani ya Wete. Kwa kifupi tunaita WEKO. Dhumuni ya kuja hapa leo ni kuja kuwapa taarifa wa Zanzibari ambao wapo katika kisiwa cha Unguja na wale ambao pia hawapo kwamba siku ya tarehe 4 tukijaliwa tutakuwa na hafla ambayo tutakwenda kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante sana mtazamaji, hiyo ni kwa kifupi kile ambacho kimetufanya leo tuweko hapa pamoja na Sheikh Said kutoka katika taasisi ya WETE Charity Organization ama UWEKO. Lakini tuanze hapa katika taasisi yenyewe WEKO. Kwa nini ni WEKO? Yaani kwa sababu jina lilivyo ni WETE Charity Organization, lakini tunataka kufanya program ndani ya Unguja. Kuna uhusiano gani ya jina na program ambazo zinafanyika nje ya Wete?
Asante ndugu mtangazaji, labda nianze kwa kusema Waswahili wanasema, wana msemo wao wanasema kwamba jina si mboji, kwa maana kwamba jina linakuwa halimaanishi au si jambo la kuzuia jambo jingine kuweza kufanyika na nini. Jumuiya imeitwa WETE Charity kwa sababu ya asili ya wale ambao wameanzisha hii jumuiya ambayo wako Wete na makao makuu yako Wete, lakini kikatiba ni kwamba jumuiya ya WETE Charity inafanya kazi katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Kwa hivyo Unguja bado ni eneo lake la kufanya kazi na Pemba vile vile ni eneo lake la kufanya kazi, lakini na walengwa pia wote wamo katika kisiwa cha Unguja na Pemba. Kwa hivyo jumuiya yetu hii ingawa imebeba jina la Wete, lakini si jina kwamba limejikita kwamba kufanya kazi kwake ni pale Wete tu. Pale ni ndipo ambapo ni kitovu kilipoanzia, lakini matawi na mirija yake imeenea katika Unguja na Pemba.
Asante sana. Tuje katika hii taasisi yenyewe, labda kwenye masuala ya malengo ya taasisi ni nini? Kwa nini imeanzishwa taasisi hii ya WEKO? Na kwenye masuala ya utambulisho wa kiserikali na kusudia usajili, je, hii taasisi inatambulikana kiserikali? Tuanzie hapo.
Yeah. WEKO ni taasisi ambayo imesajiliwa mwaka 2021. Kwa hiyo utakuta kwamba bado ni jumuiya ambayo ni changa. Kwa hiyo imesajiliwa na ina usajili kamili na inafanya kazi chini ya misingi na katiba ya Zanzibar. Na malengo makubwa ya jumuiya hii ni kusaidia jamii, hususan wale mayatima na wale ambao wako katika mazingira magumu, kwa kupokea misaada kutoka kwa watu mbalimbali ambao wamo ndani na vile vile watu ambao wako nje ya Zanzibar ambao wana hamu na wana raghba ya kusaidia wenzi wao ambao wapo hapa. Kwa hivyo sisi kama jumuiya kazi yetu ni kupokea na kuweza kusaidia na kuidentify nani na nani anahitaji kupewa hizi sadaka na misaada ambayo tunaipata. Lakini hilo ni lengo la ujumla, lakini ukienda ndani zaidi, jumuiya ina malengo mengine madogo madogo. Moja ni kuweza kuwajengea uwezo vijana wetu ambao wapo. Tunajua kwamba tuna tatizo la ajira hivi sasa ambalo lipo.
Ndio.
Lakini je, vipi tunaweza kuwasaidia vijana wetu kuweza kupambana? Unakuta mtoto pengine amemaliza degree, ana degree yake, lakini bado yuko mitaani.
Mm.
Sasa WECO imejipanga kuweka vituo ambavyo vitakuwa ni vya kutoa, Kiingereza tunaita soft skills, ambazo hizi tutakuwa tunawajengea uwezo vijana wetu kuweza kupata ujuzi wa kuweza kufanya na kuendelea na shughuli zao bila ya kuathiri mazingira ambayo yapo hivi sasa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hilo ni moja katika malengo ambayo yapo. Lakini kitu chingine ni kujenga centers bali ya kielimu, lakini pia ni centers ambazo zitakwenda kuwapa nafasi. Manake hii center itakuwa ni multi-purpose, ambapo wapo pengine mtu amekwama kielimu lakini anataka kufanya mambo mengine, ni kwamba aweze kuweza kupata hilo jambo na kuweza kuendelea.
Mm.
Kwa mfano anataka kufanya ushoni, anataka kufanya jambo gani, anataka kufanya jambo gani.
Mm. Tunasema mnawashika mkono wale ambao wana uhitaji kwenye masuala fulani.
Naam, naam, naam. Aha.
Okay, na katika tokea jumuiya imesajiliwa rasmi na serikali ama imeanzishwa mwaka 2021 ulivyoniambia, bila shaka kulikuwa na malengo na taasisi inakuwa na malengo ya mwaka kutoka mwaka 2021 mpaka 2023 ambao leo tunaizungumzia 2024.
Ndio.
Bila shaka kuna malengo ya mwaka 2024.
Ndio, ndio.
Hii kutoka 2021 mpaka 2023 mlikuwa na malengo gani na mmefanikiwa yepi?
Na malengo makubwa ambayo tumeanza nayo, kwa sababu malengo tumesema kwamba kuna ni mengi, lakini yale ambayo tumeanza nayo ni swala hili la mayatima pamoja na wasiojiweza.
Mm. Mm.
Kwa kuanzia mwaka 2021 tumekuwa tukilisha mayatima wakati wa Ramadhan, vile vile katika wakati wa sikukuu zote mbili, yani ya mfungo mosi na mfungo tatu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia tunakuwa tuna program katika siku za sikukuu mbali na mayatima, lakini tunakwenda mahospitali wagonjwa na tunaenda katika kwa wafungwa, kwa sababu msingi wa kufanya kazi kwetu tunasimamia aya ile ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema katika Sura Ad-Dahr, wa yut'imun baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, kwamba miongoni mwa sifa za watu wema ni kwamba wanawalisha, ni kuwalisha watu ambao ni maskini, ni kuwalisha watu ambao ni mayatima, ni kuwalisha wafungwa.
Mm. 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 Miskina yatiman wa mm.
Ushaona?
Mm.
Na wanafanya jambo hili hali ya kuwa kwamba hawajalazimishwa, ni juu ya mapenzi yao. Sasa sisi ni kwamba kama jumuiya ni kuweza kuwapa fursa watu ambao wana hamu ya kufanya jambo hilo, kuleta kwao, pengine wao kwa namna moja au nyingine wanadharurika.
Mm.
Pengine si kila mtu pengine anaweza kupata nafasi kwa siku ya sikukuu, pengine akenda akanini, lakini madhali kuna pahala ambapo watu wanakuwa wanawapelekea.
Mm.
Kwa hivyo sisi tunakuwa kama ni pahala ambapo tunakusanya ni ewa.
Ni kituo cha kukusanya. Na labda katika hili swala la kufutarisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, aidha ikiwa ni Ramadhani yenyewe au kuwapa chochote kitu ndani ya ile Idi ambayo ni siku ya furaha, hii ndani ya Ramadhani inakuwa mnafutari nao pamoja kwa siku moja, au mnawapelekea mahitaji pengine ya kumi la mwanzo au hata siku kadhaa hivi?
Ndio. Kimsingi tunachogawa ni tunagawa futari.
Mm.
Kwa hivyo yani vyakula vikao ndio ambavyo tunafanya.
Mm.
Ni kwamba tunaweka package ambayo tunatia ndani yake, mnakuwa na sukari, mnakuwa na unga, mnakuwa na maharage, tende tukipata, tambi, unga wa ngano tunaweka pamoja na mafuta ya kula. Kwa hiyo tunapeleka package.
Moja miongoni mwa changamoto kubwa ambayo ipo kwenye taasisi zinazokusanya misaada alafu kupelekea aidha mayatima, watu wasiojiweza, ni kukosekana kwa uaminifu.
Ndio. Naam.
Kinachokusanywa unaweza kukuta kinakusanywa milioni 100 kwa ajili ya mayatima, lakini mayatima wanaohitaji pengine wanahitaji milioni 200.
Naam. Ndio.
Imekusanya milioni 100, lakini inayosambazwa ni milioni 10 tu.
Ndio.
Kwa upande wa WECO, jambo hili likoje na mnalifanyia kazi vipi?
Asante, ni swala ni kweli umelizungumza ambalo ni Changamoto, na changamoto hiyo imepelekea mpaka baadhi ya watu kutowaamini watu sasa, kwamba mnapokwenda sasa kudai jamani, tuleteni sadaka zenu, watu wanaanza kusema kwamba na nyie si wale wale ambao wanakuwa wanafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi sisi hilo ni jambo ambalo tuko makini nalo na tunahakikisha kwamba, kwa sababu ni jumuiya ya kujitolea, sio kwamba kuna mtu ambaye analipwa.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo msingi wa kujitolea huku unarudi kule kule, ushaona, katika aya ambayo nimeanza kuisoma, ama aya ambayo mtu anayekuja huku kusaidiana na sisi ni kwamba yeye anatakiwa kwamba ategemee malipo yake kutoka kwa nani?
Mm. Mm. Kwa Mungu
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu anasemaje? Innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura.
liwajhi llah wala
Sasa hata tunapokwenda kutafuta watu wa kusaidiana na sisi, suala la uaminifu tunakuwa tunaliweka mbele sana. Si kila mtu ni kwamba tunamchukua tu, kwa sababu unapokuwa una mtu anakupa pesa yake ni kwamba amekuamini. Sasa na uaminifu ni kitu ambacho ni kama glasi wanasema, unapokuwa imevunjika ni ngumu kuweza kufanya nini.
Kurudi katika hali ya kawaida.
Waswahili wasema kwamba lishalovunjika ni gae.
Ndio.
Kwa hivyo huwezi tena kuja kujenga imani ya watu kwamba wakakuamini tena wakati kumeshatokea kosa la kuvunja uaminifu. Kwa hivyo hili ni msingi ambao kwa kweli tunauangalia, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kusimama nao.
Inshallah. Tunakuja hapa katika mayatima na watu wasiojiweza. Ndani ya visiwa vyetu vya Zanzibar ama Tanzania kiujumla, wapo watu wengi ambao wana uhitaji. Kwa upande wa taasisi, mnawapatapataje hawa watu wenye uhitaji? Inawezekana mkoa wa Kusini wapo, sehemu gani wapo, na mnakuwa mna vigezo gani? Kwa mtu anaweza akaja tu, bwana, mimi nahitaji, sina uwezo, anasaidiwa au kunakuwa kuna utaratibu mmejiwekea mpaka kufikia huyu anahitaji kusaidiwa?
Kimsingi ni kwamba kama taasisi tunakuwa tunafanya kazi na wenzetu. Manake sisi ni kwamba hatutoki tukaenda tukagawa, lakini kuna watu ambao wanawajua kwamba hawa watu manake unapokwenda kwa mfano ukienda kwa sheha, sheha ni kwamba anajua watu wake.
Mm. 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 Mm.
Unapokwenda katika kwa imamu, imamu anajua watu wake.
Anajua watu wake.
Kwa hiyo tunachofanya sisi tunafanya kazi na watu wale ambao wako katika yale maeneo.
Sawa, ndio.
Ushaona? Na hapa ni kwamba unajua hasa katika mwezi wa Ramadhani, na hapa tunaweza kutoa ombi pengine kwa ofisi ya mrajis, kwa sababu kunakuwa na taasisi mbalimbali ambao zinagawa.
Mm. Ndio. Ndio.
Sasa kawaida pengine sisi tunaweza tukaenda kwenye kijiji X na mwenzetu akatoka huko kwa akaja katika kijiji X na mwingine hivyo akatokea kwamba hii, lakini kumbe kuna kijiji cha X, nini Z na Y vinahitaji zaidi, lakini kwa sababu wameonekana hawa na makundi yote yamekwenda hapo.
Ndio. Mm. Wanahitaji pia kwenda kule.
Inshallah. Sasa hapa kuna haja ya kuweza sisi ambao ni tuna katika level ya kugawa sadaka, kwanza kuweza kujuana.
Ndio. Mm.
Kwa mfano wewe unaenda pengine eneo fulani, basi mimi sitokwenda huko, nitakwenda katika.
Mm.
Sasa hili liweze kuratibiwa katika ngazi nyingine ambayo ni ofisi ya mrajisi ambayo inaweza kujua, kwa sababu sote tunafanya katika chini ya ofisi.
Eneo fulani. Mm. Kusimamia chini ya mwavuli ya ofisi ya mrajisi.
Na.
Asante sana Sheikh Said, bila shaka umetudadavulia kwa kifupi ama kwa mapana juu ya kile ambacho kinafanywa na taasisi na malengo yenu ambayo kwa mmejiwekea. Sasa tuje katika lengo kuu la kipindi hiki ambacho tunakifanya sasa hivi. Tuna taarifa ya kwamba kunatarajiwa insha Allah kufanywa program ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani yake kutakuwa na vitawi vingine vidogo vidogo vingi vinavyohusu taasisi kwa ajili ya kupeleka maendeleo katika jamii.
Ndio.
Tungie hapo tuweze kuifahamu hii program ama hii shughuli ambayo inatarajiwa kufanywa ikoje.
Naam, ni tuna shughuli tunaiita Marhaban ya Ramadhan, yaani karibu ewe mtukufu wa Ramadhan.
Naam, tayib. Karibu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na sisi kama taasisi tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya mambo ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Watu wengi ni kwamba wanapenda kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani.
Bila shaka.
Sasa ili kuzifanya zile sadaka zao ziende pahala ambapo panahusika, ili zile sadaka zao zilete manufaa ambayo wao wanayataka, basi sisi tumeonelea kwamba tuje na hii program. Program hii singeni mwaka jana tulifanya, lakini haikuwa katika sura hii ambayo tunataka kufanya mwaka huu. Mwaka jana ilikuwa ni ndogo tu, lakini mwaka huu tukasema inshallah, Muislamu siku zote anapofanya jambo hatakiwi kwamba siku zake mbili asema hazitakiwi ziwe sawa sawa.
Zifanane.
Kwa hiyo kama jana ulifanya hivi, basi unatakiwa leo uweze kuifanya vizuri zaidi.
Vizuri zaidi.
Kwa hivyo msingi ni kuweza kuboresha maana yake, lakini msingi zaidi ni kuweza kuwafikia watu wengi zaidi inshallah.
Na shughuli yetu hii inatarajiwa kufanyika wapi na muda gani?
Kwa hivyo hii ni siku ya Jumapili hii ambayo inakuja, ambayo itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa pili saa 3 asubuhi katika ukumbi wa taasisi ya utalii Maruhubi.
Tarehe 4 hiyo.
Pale tutakuwepo mpaka saa 6:30 mchana insha Allah. Mgeni rasmi tunategemea atakuwa ni katibu mkuu kutoka afisi ya makamu wa kwanza wa Rais Dr. Omar Dadi Shajak.
Na kwa mtu ambaye anahitaji kuhudhuria katika shughuli hii, utaratibu wa kuhudhuria ukoje?
Hii shughuli ni bure, manake si kwamba kuna kiingilio maalum au kuna nini. Kila Muislamu, kila mpenda maendeleo kwa watu anaruhusiwa kuja.
Moja miongoni mwa vitu ambavyo Waislamu ama Wazanzibari ama baadhi ya watu wengi wanapenda kujua kunapokuwa aidha na kongamano au shughuli kama hii ambayo inaenda kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka kutakuwa na wahadhiri ama mashehe ambao watatoa neno kwa ajili ya kujenga moyo zaidi kiimani. Tunatarajia kuwa na mashehe wa aina gani labda?
Tutakuwa na wataalamu mbalimbali ambao wengine ni wahadhiri kutoka vyuo vikuu, lakini wengine ni mashekhe maarufu ambao wamekuwa wakisikika hapa Zanzibar. Lakini pia tutakuwa na vijana ambao wanachipukia katika masala ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tutakuwa na watu mbalimbali.
Okay.
Kuna kitu tunakiita nadwa ambayo itakuwa ni kama ni mjadala ambapo wataalamu hawa watazungumza juu ya mada na watu ambao waliofika pale watapata fursa vile vile ya kuweza kuuliza maswala juu ya. Lakini ukitolea mbali hilo, tutakuwa na ni masala ya kushajishana. Tunahitaji kupata kushajishana katika njia ambazo zinatakikana. Sisi hatutumii nyimbo. Kwa hivyo tutakuwa na munshidun ambao watakuwepo pale wakishajihisha watu katika masala haya ya kutoa. Munshidun ambao ni maarufu katika visiwa vyetu hivi watakuwepo. Lakini vile vile tutakuwa na watu, tumesema tu kwamba WECO imeanzishwa mwaka fulani na nini, lakini tunataka watu waijue. Kwa hivyo tutakuwa na vitu ambavyo vinaonyesha nini WECO imefanya tangu imeanzishwa na imefikia wapi maana yake, na imefika maeneo gani na maeneo gani na maeneo gani.
Na matarajio ya shughuli ni kupata watu wangapi? Na sasa hivi pengine mna list ya watu wangapi?
Matarajio ya shughuli ni kuweza kupata watu 150. Na mpaka sasa hivi tuna karibu watu 100 ambao wamejiorodhesha kwamba watakuja.
Na ikitokezea baada ya kipindi hichi watu wakapata kushajihika zaidi, wakataka kuhudhuria, wakapinduka zaidi ya 200, tutafanyaje?
Nafasi ipo.
Nafasi ipo ya kutosha?
Naam, watu wakaribishwa.
Nakaribishe vizuri tu.
Naam kabisa.
Okay, asante sana. Kitu kingine ambacho tunahitaji kujua, kuna watu ambao wapo nje ya Zanzibar au pengine wapo nje ya maeneo karibu na eneo ambalo tutaenda kufanyia hiyo shughuli.
Naam. Naam.
Hawa watanufaika vipi ama watapatapataje kuweza kupata kile ambacho kitakuwa kinatokea pale kwa muda huu?
Kimsingi ni kwamba tumejipanga, tutakuwa na vyombo vingi vya habari ambavyo tunatarajia kwamba vitaweza kuripoti hilo tukio.
Ndio.
Miongoni mwa vyombo vya habari kwanza ni hii TV yenu ni Riyadh Online TV, lakini pia tunategemea inshallah tutakuwa na Radio Nur watakuwepo, Lakini kuna Zanzibar Cable nao wamesema watakuja.
Inshallah. Ndio. Ndio.
Hata hivi asubuhi nilikuwa nazungumza na watu wa Azam TV, nao pia ni kwamba watakuja.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tutakuwa na radio nini watu wetu ya taifa ZBC.
Mm.
Kwa hiyo yote hii ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu tumesema kwamba lengo la WECO ni kuweza kusaidiana na serikali.
Mm.
Unaona, kusaidiana na serikali katika wale ambao wana changamoto basi kuweza kuwafikia.
Ndio. Na hii shughuli inafanyika kama tulivyosema mwanzo, inafanyika hapa Unguja, ni sehemu ya Zanzibar, lakini kuna watu ambao wana kiu, watahitaji kule kisiwani Pemba, au mara nyingine watahitaji nje ya Zanzibar, pengine Tanzania bara, kwenye mkoa wote ule.
Naam. Naam. Naam.
Lakini zaidi tuangalie Unguja na Pemba. Tunafanya Unguja, tuna malengo ya kufanya Pemba shughuli kama hii,
Naam. Hilo ndio lengo. Lengo ni kuweza kufika kila pahala ambapo watu wetu wapo. Kwa hiyo
na inatarajiwa kufanywa kabla ya Ramadhani pia.
kwa kweli kamati ya maandalizi itakaa na kuona utaratibu wa kuweza kufanya. Na isipowezekana kufanya mwaka huu basi katika siku ambazo zinakuja. Lakini kimsingi ni kwamba tunachofanya manake tunazindua, ni kampeni tunazindua. Sasa ujumbe ambao tunauzindua ni kwamba utamfikia kila mtu ambaye yuko katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba.
Kuna watu ambao wanahitaji sana kuchangia masuala ya dini, na hasa watakapoona shughuli kama hii ambayo inaenda kusaidia jamii hususan Waislamu, kwa sababu bila shaka wanaosaidiwa ni jamii kiujumla, awe Muislamu awe si Muislamu.
Naam. Ndio, ndio.
Lakini zaidi tunaangalia ile misingi ya dini inatuelekeza kitu gani. Wapo ambao wapo nje ya Zanzibar wanahitaji kuchangia shughuli kama hizi, utaratibu wa kuchangia wao ukoje na wanaweza kuchangia vipi kuendesha shughuli kama hizi?
Ndio. Utaratibu wa kuchangia upo, ni kwamba labda nirudi nyuma kidogo.
Mm.
Hivi sasa jumuiya imeanzisha utaratibu wa kuchangia kwa kumpa fursa kila mtu ambaye yupo ulimwenguni kuweza kuchangia kila siku ya Ijumaa, na tumeiweka ni kampeni ya shilingi 1000 moja, 1000 kwa kila wiki.
Mm. Ndio. Mm. Mm. 1000. Mm.
Kwa hivyo kila Ijumaa ni kwamba tunarusha nini zetu na posti zetu, na tuna grupu letu la WhatsApp ambalo tuna mtu yoyote yule ambaye ana hamu ya kuungana na sisi, kwa hivyo anaweza kujiunga na grupu hilo.
Mm. Mm.
Lakini pia tuna nini yetu YouTube channel tunayo kama Wete Charity, lakini tuna account za social media, ukija kwenye Facebook, ukija kwenye Instagram, Twitter, hizo wanaita nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni almost tumo katika social media zote. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mtu alipo popote pale akiwa na nia ya kuweza kusaidia, basi nambari za kusaidia zipo. Na sasa hivi miamala inasoma, maana yake kama unafanya tu Tigo Pesa, mtu popote pale ni kwamba anaweza akaweza akafanya miamala.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naam kabisa.
Dunia imekuwa kijiji, popote pale unaweza kufanya jambo.
Naam.
Naam, asante sana Sheikh Saidi. Bila shaka waumini na Watanzania kiujumla wamepata kunufaika, lakini tumepata kujua WECO ni nini, lakini siku ya tarehe 4 Jumapili inshallah, panapo majaliwa, nini kinaenda kufanyika na wao wanatakiwa kufanya nini.
Naam.
Bila shaka kuna namba hapo chini mtazamaji, ambazo zinapita ama zipo, basi namba hizo unaweza ukazitumia aidha kama ni kwa njia ya kuweza kutuma muamala wako kwa ajili ya kuchangia, lakini vile vile kama utakuwa unahitaji kuungwa katika hilo grupu la Uweko kwa ajili ya kupata kuchangia huo mchango wa Ijumaa shilingi 1000, basi namba pia hapo zipo na zinaonyesha kwamba hii ni WhatsApp na hii ni namba ya kuchangia. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, kile ambacho unakitoa kwa ajili ya Allah hicho ndo chako, na kile ambacho kinabakia mfukoni mwako ukiondoka sio chako tena, warithi wako watanyang'anyiana hicho wakusahau wewe. Sheikh Said, tukiwa tunamalizia, wito wako ni upi kwa waumini na Waislamu kwa ujumla juu ya kuelekea tukio hili ambalo linaenda kuwafanya Waislamu, mayatima na watu wasiojiweza kuwa na furaha kwenye maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam. Wito wangu ni kuiomba jamii kuweza kutuunga mkono, na kutuunga mkono kwa wao ni kuhakikisha kwamba wanatoa misaada yao iwe ya hali na mali katika kulifanikisha hili.
Mm.
Mwaka huu Azma yetu tuliyoiweka ni ile ile azma ambayo tuliiweka mwaka jana.
Mm.
Mwaka huu tumedhamiria kukusanya milioni 100, ambayo azma hiyo pia tulikuwa nayo mwaka jana.
Mm.
Mwaka jana tuliweka azma hiyo, tukaweka azma kwamba ya kulisha watu 1000, lakini tukapata asilimia 83.
Mm.
Kwa hiyo tukapata milioni 83 kwa mwaka jana, ambapo kutokana na hiyo tuliweza kuzifikia familia 1200, lakini pia tuliweza kulisha.
Mm.
Sasa hizo ni kavu.
Mm.
Lakini pia jumuiya iliweza kushirikiana na wanafunzi ambao wanafunzi hao walikuwa katika skuli ya Utaani pale Pemba, Wete Pemba.
Mm. Wote.
Lakini pia kulikuwa na wanafunzi ambao katika kipindi cha Ramadhani walikuwepo katika kampasi ya Nkrumah katika chuo kikuu cha taifa cha Suza na Betas.
Suza. Mm. Mm. Betrasi pale.
Kwa hivyo wanafunzi takriban ukijumlisha kama wanafunzi 300 tuliweza kuwafikia katika kuwalisha, sio siku zote, lakini ni baadhi ya siku tuliweza kuwalisha wanafunzi hao. Kwa hivyo mwaka huu manini ni yale yale, kwa sababu tunaambiwa kwamba ukiota unatakiwa uote vikubwa maana. Kwa hivyo sisi tunatarajia na tunaamini kwamba kama tutaungana kwa kweli, basi hizi tunaweza kuzipindukia.
Bila shaka. Bila shaka inawezekana kwa sababu
Tunaweza kuzipindukia kabisa.
watu wanashindana kwenye masuala ya mipira na michezo mingine mabilioni kwa mabilioni.
Naam kabisa, naam, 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 naam. Kabisa kabisa.
Hii milioni 100 ni ya kutoa mtu mmoja tu.
Naam, tumeona naam kabisa watu wanatoa katika vitu ambavyo ni vya hapa hapa tu, lakini hivi ambavyo unachokitanguliza kama Allah anavyosema, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, vile ambavyo mko navyo nyinyi mnabaki navyo nyinyi kwenye maakaunti zenu, basi hivyo vitamalizika, lakini vile ambavyo mwavitanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo vitu mtavikuta kabisa, ndio vyenye kubakia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hii ndo kama tunataka kuwekeza, basi huu ndo mwekezo ambao ndo unaotakiwa.
Sawa.
Kwa hiyo mara hii tunatarajia kuzifikia familia 1500.
Inshallah.
Sasa hii yote ni kwamba tunahitaji nguvu za Waislamu, na sisi kwa wao tunawaahidi kwamba shilingi wanaoitoa, senti wanaoitoa, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi itaweza kuwafikia watu, na tutajitahidi kuzidi kuweka watu ambao ni na mara nyingi uzuri wa Weko ni kwamba watendaji wakuu wa Weko wakati wa kugawa zile sadaka wanakuweko field,
Inshallah. Na waaminifu. Okay.
wanakuweko field. Huwezi kumkuta mtendaji ikawa watu wanagawa naye hayupo.
Yeye hayupo.
Yote hiyo ni kuchunga ile amana ya watu. Kwa hivyo yote haya ni kuhakikisha kwamba kile kinachotolewa na watu kwamba kinafika.
Naam, sasa hivi tukiwa tunamalizia, labda tuweze kutaja hata namba ambazo zinaweza zikatumika aidha kwa kutuma hiyo miamala, japokuwa hapo zipo, lakini pia namba, na muda mwingine mtu anataka kutafuta hivi face to face, wanasema tukutane sasa tuzungumze.
Ndiyo.
Mimi ninao uwezo wa kuleta pengine gunia 200 za mchele, nina uwezo wa kuleta gunia 20 za unga, kama ni unga, kama ni maharagwe, kama ni tambi.
Naam, naam, naam. Ndiyo.
Anataka kukutana hivi na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo tutaje namba za simu ambazo zitaweza kusaidia kukupata wewe kwa ajili ya kufanya mawasiliano zaidi na kuzungumza ili kufanikisha masuala mengine mengi ambayo yatakuja hapo mbele. Ukiachana na hili ambayo itafanyika kesho kutwa, lakini matarajio ya mbele wapo ambao watu wanaweza kutoa.
Ndiyo, ndiyo.
Inshallah tutaje hizo namba ili wanufaike.
Inshallah. Namba yangu labda pengine ya simu ni Zantel ya 6 0776 399494.
Mm. Mm. Mm.
Zantel ya 6 399494. Hiyo ni nambari yangu. Lakini kuna namba ambazo tunakuwa tunazitumia kwa ajili ya miamala, na hizi ndo zinakuwa katika nini yetu.
Mm.
Mara nyingi katika kuondosha moja hiyo ni kwamba tumejaribu kujiwekea kwamba tuwe na pahala pamoja tu ambapo ndipo fedha zinaingia.
Zinafikia.
Hiyo yote ni kuondosha. Kwa hivyo hizi namba zote zinasimamiwa na mtu ambaye ni mwaminifu na tunamwamini kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kuna namba ya lipa pesa, kuna utaratibu siku hizi kwenye nini lipa pesa ambao ni 19 27 82 94.
Mm. Mm. Mm-hmm.
19 27 82 94. Hiyo ni namba ya lipa pesa.
Mm.
Tuna namba ya Tigo Pesa.
Mm.
Hii ni Tigo Pesa ya 0713 61 24 41, 0713 61 24 41.
Mm. Mhm. Mhm. Ndiyo.
Hii inakuja kwa jina la Arif Muhammad.
Ndiyo.
Lakini pia tuna akaunti ya PBZ ambayo imeanzia 0802911001, 080291 10 na 01.
Mm.
Kwa hivyo hizi ni akaunti zetu, na mtu siku ambayo ataona basi inshallah afanye, hasa katika jambo ambalo la kutoa sadaka tu katika miezi mitukufu, hasa katika mwezi huu wa Rajab.
Mm.
Kwa hiyo moja ni kuweza kuzizoesha nafsi hivi sasa yale ambayo tunakwenda kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ukitaka utoe sana mwezi wa Ramadhani, basi anza kujizoesha hivi sasa kutoka katika mwezi huu. Ukitaka kuswali sana, basi anza kuswali hivi sasa. Lolote lile ambalo unataka kwenda kulifanya, jambo lolote lile ni mazoezi. Huwezi ukawa huna mazoezi alafu ukaingia kiwanjani ukaperform vizuri.
Mm.
Utapiga mbio dakika 2 alafu game ikushinda, wanasema. Kwa hivyo kinachotakikana ni kuanza kufanya mazoezi.
Mm. Kawaida.
Mazoezi hakuna jambo kubwa kama kuweza kutoa nini? Sadaka. Sadaka ni jambo zuri na lina mambo mengi kabisa.
Inshallah. Mm.
Tuna mashakili mengi, watu magonjwa na nini, na imethibiti kwamba moja katika kuwaponya wagonjwa wetu basi ni kuweza kuwatolea sadaka.
Wagonjwa. Mm. Bila shaka.
Kwa hiyo mie nizidi tu kuiomba jamii kwanza izidi kutuamini, kwa sababu si imani ndogo kwa jumuiya ndogo kama sisi ambao tulikuwa tumejiwekea kulisha watu 1000 mwaka jana, tukaweza kulisha watu 1200 na wanafunzi 300 familia.
Inshallah. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo si jambo dogo, yote hiyo ni imani ambayo wametupa sisi watu, na huo si kwa uwezo wetu sisi, bali ni kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bila shaka.
Kwa hiyo tunazidi kuambia watu kwamba wazidi kutuamini, watupe michango yao, na sisi insha Allah tutakuwa hatuwezi kuwaangusha, na tutazidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kuzisimamia sadaka hizi ambazo ndiyo msingi hasa wa kuweza kuimarisha jamii yetu.
No. Inshallah.
Matatizo ni mengi sana katika jamii, watu wenye uhitaji ni wengi kabisa. Juzi tulikuwa tunafanya kipindi cha hichi cha kushajiisha katika redio Nuri.
Mm. Mm.
Nikatoa nambari zangu, basi usiku tukawa tumepata na mtu ambaye ana uhitaji vile vile. Kesi yake ni ngumu mno. Yeye ni watoto amerithi tu, ni kwamba amemuoa mwanamke ambaye alikuwa amefiliwa na mumeo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo amepata mayatima, lakini na yeye Allah amempa mtihani, ni kwamba macho yake hayaoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta kwamba ni huku maisha yao yamekuwa dhiki, lakini na yeye kama mwenye kuharakia pia na yeye amepata mitihani.
Unapata mtihani.
Kwa hiyo unakuta kwamba hawa watu walioko ni wengi kabisa. Nani atawasaidia? Sasa jumuiya yetu pia ambayo inajitofautisha na jumuiya nyingine kwamba baada ya kusubiri tu watu walioko nje kuja kuisaidia jamii, ni kwamba sisi tunashajishana humu humu ndani.
Yes. Mm. Mm.
Hicho hicho ambacho kidogo tulicho nacho, naamini kwamba kama tutaweza kusaidiana basi tunaweza kusaidia, ili atakapokuja yule wa nje na yeye aongeze nguvu. Lakini tusikae tusisaidiane. Kwa sababu gani? Tukasema kwamba sisi hatuna uwezo. Si lazima kwamba katika kutoa, Waswahili wanasema kwamba kutoa si nini? Si utajiri.
Sio tajiri, ni moyo.
Kutoa ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuweza kushajiishana, hasa watu wa ndani. Kama wewe pengine huna chochote lakini unaweza kutoa ushauri, basi ushauri ni jambo kubwa kabisa.
Ndio. Si jambo dogo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwati, mtu ambaye ana nguvu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Na tunahitaji watu wa kujitolea kwa sababu hizo shughuli zote ni lazima zote naam.
Mm. Ni shughuli za nguvu zipo. Mm.
Lakini pia man kana lahu ilman falyatasaddaq, tumesema kwamba moja ni katika jambo ambalo ni kipaumbele chetu ni kutoa elimu.
Mm.
Kwa hivyo kama unaweza kusomesha watu na nini na nini, tunakuomba utuunge mkono.
Ndio.
Lakini man kana lahu malan falyatasaddaq.
Mm.
Kwa hivyo kila mtu yule ambaye anaweza kuchangia kwa namna moja au nyingine, ni kwamba tunamuomba katika katika jumuiya yetu inshallah.
Mm. Inshallah, asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka umepata kusikia mengi kama si yote kutoka kwa Sheikh Said Yunus ambaye ni mmoja miongoni mwa viongozi waandamizi wa taasisi ya Uweko ama WETE Charity Organization, tukiwa tunazungumzia swala zima la shughuli ambayo ina mlengo wa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan siku ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi huu wa pili. Manake nikisema kutoka leo ni kesho kutwa hapo insha Allah. Wewe ambao unatutazama kutoka sehemu yote ya dunia, basi fursa ya kuweza kushiriki kwenye shughuli hii unayo. Huwezi kushiriki kwa kuja, basi utashiriki kwa kuona kupitia mitandao ya kijamii ambayo imetajwa, tukiwemo na sisi Ahlur Riyadh. Bila shaka tutakuwepo pale kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini kama hutoweza kushiriki kwa njia hiyo, unaweza kushiriki kwa kuchangia hata kama ni shilingi 1000 ya Kitanzania, basi fursa unayo, namba ambazo kazitaja, lakini pia ambazo zinapita hapo, unaweza ukazitumia wewe kwa ajili ya kuchangia na kutoa sadaka yako ili iweze kusaidia kupeleka mbele jambo hili. Mimi nisiongeze kitu, mimi niseme wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.